Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel ya tosha zaidi. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli.
Na Coca-Cola.
Oh. Mambo vipi? Ngoja nikupe mchongo. Airtel ya pesa zaidi, habari ya mjini. Jiunge sasa ili upate zaidi, na yatosha utapata zaidi. Intaneti na data zaidi, SMS ni nyingi zaidi, dakika nyingi ongea zaidi. Daladala bye bye kituoni au kai, shinda gari ujidai. Na yatosha zaidi, utashinda gari. Toyota IST kila siku gari. Toyota IST utashinda gari. Toyota IST kila siku gari. Jiunge na Yatosha upate muda wa maongezi zaidi, SMS zaidi na data zaidi, na kubwa zaidi, nafasi ya kujishindia Toyota IST kila siku. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Sasa yatosha zaidi.
Tafuta Coca-Cola yenye jina lako au la yule umpendaye katika duka lililopo karibu nawe na usambaze upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Kabinti na hela zangu, kabinti na hela zangu. Wewe unaimbaga mabinti tu au sio?
Nikakwambia kwamba naimba kama binti peke yake.
Mambo vipi?
Shwari.
Inakuwaje?
Poa sana.
Anazingua mshikaji wangu.
Mba iko vizuri.
Kama kawaida.
Kama mwanangu.
Karibu, naona uko vizuri. Kwa hiyo uimbiaje mabinti, wewe unaimbiaga watu gani?
Vizuri. Naimba kila mtu nakuimbia wewe na kuimbia Bwana John Salama.
Ila unaamini kama watu ile kabinti na hela zangu ndo walipenda sana ile sehemu tu nyimbo yote ile.
Wewe ndio umependa.
Ah, mimi
Once unapokuwa star, wanasema kwamba wanamuziki wengi ni wahuni. Sawa, ingawa kuna mabenka wahuni, au sio? Kuna wauza urembo wahuni. Tena wale wauza urembo ndo noma zaidi wale.
Wala anataka kugonga kwenye mageti wale.
Wale usikubali ukamwacha. Wanabeba mahouse girl wale.
Wale si kopa kopa, kopa kopa ndio maana yani kuna system ile kesho napita ana mageti yake anakuwa kashakalili.
Anamwachia kicheni nini.
Actually kwanza kwenye statement ya Kabinti na hela zangu ni kwamba nilichokuwa najaribu kukimaanisha pale ni kwamba kitu ambacho nilikuwa nakiimba, feeling ambazo nilikuwa najaribu kuzitengeneza ni kitu ambacho nilikuwa nakiona kama kinaweza kikaleta hela. Kwa naposema kwamba Kabinti na hela zangu, namaanisha kwamba yule binti ambaye namzungumzia kwenye ule wimbo ana transform kuwa hela baadaye. Ndio maana halisi ya Kabinti na hela zangu, Kabinti na hela zangu. Kumzungumzia yeye ni kutengeneza hit iende mtaani irudi kwangu mimi, leteni hela zangu.
Ya ulisema nilisikia mbele.
Ukifuata huo mstari mpaka mwisho.
Kuna mstari unaofuata ulisema hivi.
For the past toka Bongo Flava imeanza, yeah? Kuna wasanii ambao walikuwa wanajulikana kwamba wao ndo wasanii wa hip hop kwenye nchi. The likes of Professor J, kina Fid Q, kina Sugu, kina Balozi, Kwanza Unit, au sio? Enzi zimebadilika. Ilikuwa ngumu kiasi gani mpaka kusimamisha brand ambayo iko sasa hivi?
Foundation ambayo walikuwa wameitengeneza nafikiri ndo foundation kubwa ambayo imeweza kusababisha mpaka sisi leo hii tuko tunafanya hii kazi. Kulikuwa kuna ugumu na sehemu yoyote ile ambayo unataka kuingia kwenye kitu chochote ambacho ni sehemu ambayo mafanikio yako unataka kuelekea, lazima kutakuwa kuna ugumu hapa na hapa. Mambo ni mengi kiukweli, mambo ni mengi. Kutokea Arusha unataka tu kuja Dar, una nauli, mambo ni mengi. Mpaka kuja kufika Dar, kupeleka muziki wako kwenye redio na kuweza kusikika, Ni ngumu, lakini finally Mungu kasaidia tuko hapa.
Okay. Design yako ya muziki ambayo unafanya. Kuna siku nilikuwa naongea na Nario.
Yeah.
Akanambia nafikiri ni Gere. Jinsi ambavyo mlikuwa mnafanya studio kama walikataa hivi kwamba hauwezi kufanya hii style, yani hii style haikai.
Yeah.
And then ukasema mimi nataka kufanya hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku ikatokea na kila mtu amependa.
Yeah.
Nataka tuzungumzie safari yako wewe ya muziki. Ilikuwa ngumu kiasi gani kwako wewe kuwa kama underdog kwenye group?
Yeah, mwanzoni jinsi ambavyo ilikuwa kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa kwenye mambo ya tours na mambo ya macamping nini. Kwa hiyo wenyewe wakati wanakuja kufanya kazi da, mimi mara nyingi nilikuwa naenda porini. Kwa hiyo nilikuwa katika kile kipindi ambacho nakuwa kama niko off, ndio nilikuwa naweza kujiiba kidogo, nikaja nikafanya show, nikajiiba kidogo, nikaja nikarecord. Na unajua namna ambavyo tunatengeneza muziki waga hatusikilizii sana. Unajua watu wameenda studio, wamerecord nyimbo kali, done deal, hawawezi kuwa watu wanakusubiria. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanasikika zaidi wao kuliko mimi.
Okay.
Yeah, lakini sasa hivi ni full time job, ndio maana utaendelea tu kunisikia na utaendelea kunisikia nikisogea.
Lord ni mtu wa aina gani?
Story ya mtu kuisikia kama sio nzuri kutoka kwa mtu mmoja mmoja inaweza ikawa nyingi, lakini ukisema kwamba mtu story yake sio nzuri inakuwa sio, sidhani kama ni sahihi, kwa sababu wewe labda unaweza kaona sio nzuri. Vile vile mimi pia naweza nikawa kuna mambo ambayo nafanya yampendezi mtu mwingine, anaweza kusema G Nako mambo yake. Kwa hiyo ni stories za individual, lakini Lord ni mtu wa kawaida, ni mtu ambaye nafanya naye kazi.
Tulikuwa na Resi hapa kwenye kipindi fulani hivi. Ya, alituambia kwamba Lord ndo amefanya akaingia kwenye mambo ya kuvuta unga. Ni kitu ambacho kiko kwenye Bongo Flava, ni lazima tukiongelee. Wewe umeshawahi kumwona Lord anavuta unga?
Kwa hiyo mimi sijawahi kumuona akivuta unga. Mimi mwenyewe nasikia kama unavyosikia kwamba huyu kamfundisha huyu, sijui kamfundisha huyu saa ngapi kuvuta unga. Nachojua tu ni kwamba ni story, huyu anavuta, huyu anavuta, huyu kamfundisha huyu, you know, sababu ni vitu ambavyo wanafanya wamejificha.
Kuna story nilikuwa naisikia kwamba kuna kipindi mlimtoa kwenye kundi kwamba mpaka atakapokaa vizuri then mtamchukua.
Ndio mimi nilikuwa nataka
Hamwezi kuhang out na mtu ambaye hakai poa.
Haeleweki.
Story yoyote mbaya ambayo inamuhusu ndugu yako ambayo inakuwa negative, mara nyingi huwaga hauwezi kuichukulia kirahisi. Lazima itakuchukua kiasi fulani kuangalia labda hiki kitu jamii wanakionaje na vile vile kinaweza kikamfikisha wapi mtu husika kama ni kweli. Lakini ni kweli alisimamishwa, lakini hakusimamishwa kutokana na habari ambazo watu wanazisema kwamba za kutumia madawa ya kulevya na nini. Alisimamishwa kutokana na unajua sisi ni kampuni ya watu watano, na katika utendaji kila mtu anatakiwa hafanye kila ambacho tumekipanga katika muda fulani na muda fulani na muda fulani. Kwa hiyo yeyote anapokosea, mimi nikikosea kuna namna ambavyo naadhibiwa, labda haijasikika tu hewani, nikikosea naadhibiwa. Kila mtu anaadhibiwa kutokana na kosa lake ambalo amelifanya, kama utendaji wake wa kazi utakuwa umeonekana kama uko kidogo umelega ama nini. Yeah.
kundi la ambalo uko wewe sasa hivi Weusi, kuna minongono minongono au misemo ambayo ipo kitaa kwamba linatumika sana
Kazi unayo leo baba.
swala fulani la, yani kama mnapigiwa promo fulani hivi, yani mwepo tu kwenye game, yani mnabebwa yani.
Wanabebwa. Weusi hawatakii kuwa sehemu ambayo wapo.
Sisi kila siku tunachojaribu kufanya ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hatujaribu kwenda kutokea juu kurudi chini. Tunajaribu kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kama mtu anaona kama vile sisi tunabebwa, na maana tumetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mara ya kwanza mamako, wazazi wako, ndugu zako walivyojua kwamba unataka kuimba sasa, waliichukuliaje? Wanachukuliaje kazi yako?
Mimi nimezaliwa nimemkuta babangu na mamangu wako watu wa kanisani sana, alafu walikuwa ni watu wa kwenye kwaya. Kwa hiyo kimziki haikuwa swala gumu sana, lakini wakati wa kutengeneza maisha ndo pale ambapo nika move kwenda sehemu moja ambayo ilikuwa ni mambo ya camping na nini, lakini still bado nilikuwa na mapenzi na mziki, na wenyewe pia walikuwa wanajua kwamba mimi na mapenzi na mziki. Kwa hiyo baadaye nilipokuja kuingia kwenye mziki ilikuwa swala gumu sana kwao. Alafu ilikuwa ni ugumu kiasi wakati tunaingia, kwa sababu ilikuwa ni hawaoni kama kuna kitu ambacho kitakuja kutokea mbele kama mafanikio.
Kuna kutofautiana fulani ambapo kulitokea kati ya mapacha na nyie, naweza nikasema kutoka mko Nako2Nako mpaka ikaja hii Weusi.
Kuna ukweli gani kutokana na hicho kitu?
Hamna ukweli wowote kutokana na hilo swala ambalo umezungumza. Mapacha sisi ni washikaji zetu toka Arusha mpaka kipindi wako pasu kwa pasu na mpaka sasa hivi. Na in fact ni kwamba mimi nimeshafanya kama nyimbo kama tatu hivi na Mapacha.
Nataka uniambie idea ya Weusi ilitokea wapi? Kwa sababu wewe ulikuwa Nako2Nako, okay?
Yeah.
Baada ya washikaji zako wengine kufeli. Okay? Niambie idea ya Weusi ilikuja vipi?
Joe alikuwa River Camp pamoja na Niki na Bonta na kina Rasomega na wengine Arusha, na mimi nilikuwa mimi Lodaiz, Bunako na Ibra. Kwa hiyo before Weusi, before hata River Camp na Nako2Nako hazijaja kuwa ni makundi ya muziki ambayo yanafanya vizuri, tulikuwa brothers, yani tulikuwa washikaji sana tokea Arusha. Kwa hiyo ilivyokuja Dar sasa, baada ya kukaa pamoja na baada ya kuona namna ambavyo tunafanya kazi, unajua tena ni kama brothers. Kwa hiyo kuna sehemu mnakuwa mnaona labda kuna malengo ambayo mnatakiwa mfikie. Kwa hiyo sisi wenyewe kile kitu kilikuja automatic. Unajua kutokana na love ambayo ilikuwepo na foundation ambayo ilikuwepo. Kwaona kama tunataka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lazima tuunganishe nguvu kwa pamoja ili tuweze kusogea mbele. Na kwa sababu Weusi yenyewe haijaundwa kama kundi, iliundwa kama kampuni, entertainment company ambayo inaweza kufanya pia na mambo mengine.
Kuna mambo mengi ambayo kwenye game yapo afu wewe upendezwi nayo. Upande wa soko, show zenyewe labda, yani kuna kitu gani ambacho unaona kingefaa zaidi nyie kuwasogeza kule?
Kuna vitu vingi. Kuna mashauriano ambayo yameshafanyika kwamba lazima tutengeneze system ambayo mimi nitajua kabisa kwamba leo G Nako anatoa album, naenda sehemu fulani napata album. Yaani niko Kigoma, niko wapi, naenda sehemu fulani napata album ya G Nako. Hicho kitu kinakuwa kigumu kutokana na watu ambao wanashikilia system. Kila mtu anataka sana. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo kinakuwa kigumu kwa sababu yule anayetaka sana hataki wale ambao wanatengeneza wapate. Kuna watu ambao mimi naamini kabisa wana uwezo wa kutengeneza hiyo system na kila mtu akafaidika in his own way. Lakini kwa sababu wewe unataka sana, unataka kushikilia ile system yako ambayo uko nayo ili upate, mwisho wa siku nakuwa hatupati wote.
Okay.
Yeah.
So, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia siku moja kwamba hakuna kitu kigumu kama kudili na wasanii. Eh? Hicho sio kitu kizuri mtu kusema. Especially kwa watu ambao wana deal na hiyo industry. Unataka nidadavue kidogo?
Sawa.
Issue kama kuweka wakati. Sawa? Eh? Kutimiza neno ambalo umelisema utalifanya. Okay? Kutojua jinsi ya kudeal na mikataba. Unaweza kukuta mtu amepata shavu. Sawa? Eh? Akalitia saini haraka sana lile shavu, huku akiulizia sana advance yake. Au hata asisign contract. Akaja tu akaambiwa kuna hiki na hiki, poa poa, mimi nitafanya, nipe nusu.
Wasanii wengi ujue hawana management, alafu pia wasanii wengi so wote ambao wana ule uelewa wa namna ambavyo tasnia inaenda kwa haraka, kwa sababu ukizungumzia mambo ya kusaini dili na mikataba nyuma nyuma huko ilikuwa sana, lakini ni kitu ambacho sasa hivi kimekuja na soko linatanuka. Kwa hiyo nafikiri kama wito tu ni kwamba lazima kila mtu ajue kitu ambacho anatakiwa kukifanya, kwa sababu kabla hujasaini mkataba lazima ujue unasaini mkataba kwa sababu ya nini. Haijalishi una njaa kiasi gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajaribu kuingia, na nafikiri kila mtu anajaribu kujifunza kwa sababu ni kitu ambacho kinazungumzwa. Nafikiri baada ya kama mwaka mmoja ama miwili mbele, sidhani kama swala kama hili litakuwa linajitokeza kwa sababu uelewa utakuwa mkubwa.
Mkasi.
Tafuta Coca-Cola yenye jina lako au la yule umpendaye katika duka lililopo karibu nawe na usambaze upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Mkasi.
Nafikiri baada ya kama mwaka mmoja ama miwili mbele, sidhani kama swala kama hili litakuwa linajitokeza kwa sababu uelewa utakuwa mkubwa.
Sasa hivi kuna beef kwenye Bongo Flava kubwa ya Kiba na Diamond, au sio? Lakini beef nyingi ambazo tulikuwa tumezizoea before this one ni beef ya wasanii wa hip hop, au sio? Ambacho nimejifunza mimi kwa sababu kidogo naelewa industry ni kwamba saa zingine watu wanakuwa hawana tofauti. Umeshanielewa? Tofauti zinatengenezwa tu na mashabiki.
Kabisa.
Exactly.
Na pengine ndo mpaka inafanya watu wagombane kweli.
Yeah.
Au sio? Kwa sababu tu huyu katoa huku neno kapeleka huku na pengine hata mtu mwingine hajasema.
Yeah. Namna ambavyo muziki wa hip hop umekaa kama kitu ambacho cha strong.
Mipasho hivi, yeah.
No, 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 not mipasho. No, no, not mipasho. Kimekaa kama kitu ambacho ni cha strong people, yani
Cha kishujaa.
cha kishujaa, strong, kwa sababu muziki wa hip hop unajua ni muziki ambao ulikuwa ni muziki wa kumkomboa mtu mweusi.
Mtu mweusi.
Kwa hiyo lazima kila sehemu unaoingia lazima uingie strong. Sasa kwa muonekano huo kwamba mimi napoingia kufanya kitu changu, labda naingia kutengeneza record, naingia strong, siingii kibwege.
Hauingii tu kibwegebwege.
Kwa hiyo kinachotokea baadaye, kwa sababu ni biashara, ni competition, unakuta ndo kunakuwa labda maelewano na hakuna sehemu moja, kwa sababu labda mimi nataka nifike sehemu fulani na nataka kufika sehemu hiyo, kwa hiyo tunakutana hapa. Kwa kwenye kibiashara ni nafikiri ni mapishano ya kibiashara. Yaani ukifuatilia zaidi Biggie na Pac unakuta ni competition.
Michezo ya kuibiana biti kwa ufupi yani mpaka inakuja kuleta malalamiko baadaye, tunasikia sana wasanii wakubwa wanafanya.
Unajua kunakuwa kuna vitu vingi unapofika studio. Mara nyingi msanii mkubwa anapofika studio labda na producer mwenyewe, anakuwa anaona kuna kitu msanii anaweza akafanya, labda nikatoka mimi kutokea hapa nilipo nikasogea kwingine kama producer. Kwa hiyo anapoona kuna kitu chake best ambacho anacho, anafikiri labda msanii mkubwa anaweza akakitoa kufikia sehemu nyingine. Lakini ni wasanii, ni maproducer ambao labda wanakuwa na creativity ndogo ama wanakuwa na uelewa mdogo. Sababu msanii mkubwa yote alitokea chini kwenda juu, lakini hilo swala lipo na swala hilo linaanzia kwa maproducer, alianzia kwa wasanii.
Nataka uniambie kipi bora kwako. Jiongelee wewe. Uwe kwenye crew au ufanye peke yako?
Kuna advantage ya kufanya kazi na crew na kuna advantage ya kufanya kazi mwenyewe, lakini sisi kama Weusi ujue tayari tulikuwa tumeshajitengeneza kila mtu kama brand. Mimi kama G Nako na brand yangu Joh Makini. Kwa hiyo tunapokutana pamoja ni kama tunaunganisha nguvu moja ambayo inakuwa kubwa zaidi. Na mara nyingi mkiwa kama crew nafikiri kunakuwa kuna ushauriano wa vitu vingi yani wakati mnatengeneza kitu, lakini pia tukiwa kama solo, mimi naweza kwenda studio na Joh Makini natengeneza track yangu na yeye yupo ama niko na Nick, lakini tutatengeneza track ya mtu mmoja.
Okay.
Nataka uniambie kitu gani ambacho unakipenda kwa washikaji zako ambao unafanya nao kazi.
To be honest, achilia mbali muziki ambao tunaofanya, lakini upendo. Mi dini yangu ni upendo.
Unafikiri wao nikiwauliza swali kama hili watasemaje kuhusu wewe?
Utasemaje kuhusu hii?
Nafikiri watakujibu kitu ambacho mimi nakujibu sasa hivi hapa. Kwa sababu mara nyingi upendo unaelekea sehemu ambayo upendo upo. Yaani upendo hauendagi in vain, yani haupotei. Yeah.
Wewe ni definition ya mtu ambaye amekuwa kwenye game kwa muda mrefu lakini mafanikio yake ameyapata sasa hivi. Kama Kanye, kina John Legend wako muda mrefu lakini sasa hizi ndo wamejulikana kama Pitbull.
Yeah. Yeah.
Umeshanielewa? Mtoto ambaye sasa anaangalia, ambaye yuko shule anataka kuwa msanii, inachukua kitu gani kwa mtu kuweza kufika pale ambapo anataka kufika?
Biashara yoyote ile nafikiri kama unaifanya na kuna watu wengine ambao wanafanya biashara kama ambao unataka kuifanya, lazima ulete kitu ambacho kiko tofauti na watu wengine, ili wale ambao walaji au watu ambao unawapelekea biashara waweze kuichukua kitu ambacho unakileta hiyo katika hali nyingine tofauti. Kwa hiyo kama unakuja kwenye mziki leo, labda umetengeneza single yako au uko studio sasa hivi, make sure kwamba kitu chako chochote unachokifanya kiko tofauti na masikio ya watu. Ndio namna ambavyo watu wanaweza ku pay attention na namna ambavyo wanaweza ku prosper kuendelea mbele.
Usizunguke hapo hapo.
Yeah.
Okay.
Usiende ametengeneza ugali na wewe ukaenda ukapika ugali. Wewe pika ugali wa muhogo.
Msanii kama wewe hapo, producer, na watangazaji, watu ambao wanasambaza kazi zenu, unafikiria nani ana haki ya kupata kipato zaidi ya mwenzie?
Kila mtu anatakiwa apate haki yake kutokana na kitu ambacho amekifanya.
Nani anatakiwa achukue kingi zaidi?
Ukienda kwa producer, ana system ambayo imeiweka kwamba mimi track yangu na charge labda milioni 1, unaondoka na right. Ama unanilipa 200,000, alafu labda ukifanya show, kila mtu ana procedure zake za namna ambavyo anataka yeye kazi ifanyike. Wewe kama msanii umeenda kwa msambazaji, mimi nataka kiasi hichi, ubaki na kiasi, ni makubaliano. Kwa hiyo swala la nani anatakiwa apate zaidi inatokana na namna ambavyo wewe una negotiate biashara yako, sababu hii ni biashara. Obvious, mtu mwenye product ndo mtu ambaye anatakiwa afaidike zaidi, mtu ambaye anaipeleka ile product ambayo inazunguka kwa watu wote.
Swala la wasanii wenye majina kuomba hela kwa watu ambao ni matajiri. Sawa eh? Sio lazima kutaja mtu jina kwenye wimbo, au sio eh? Lakini zile kwa sababu fulani umeshamjua fulani, labda mshikaji yuko mbele hivi anakupenda nini, unaanza tena kurusha na simu, oya, umeona ile nani, ile Jordan, mtumie basi. Kama yule mwenzako kule anajichuma kwenye mti hivi, alafu kuna watu ambao wanapenda kutoa zawadi, sawa, yani fresh jina kukubali hiyo kitu, lakini tunajivalisha kwamba kwa sababu ananikubali then hapo hapo tena oya, sasa kama 500,000 hivi itakuwa fresh sana bana, kama nimekwama hivi.
Kama nilivyosema mwanzo ni kwamba wasanii ni watu ambao wamekuwa, akikaa pale unamuona yule pale ni msanii. Kwa hiyo anakuwa tayari macho ya watu wengi sana yanamwangalia. Lakini msanii ni mtu tu wa kawaida kama mtu mwingine yoyote yule.
Ambaye anachacha.
Kama Mubah alikuwa yeye anachacha, analala na njaa. Mubah alikuwa anapigania story pale, anambia kuna jamaa yake akamletea bonge la buti kutoka South. Bei rahisi tunamtoa mchizi. Kwa msanii is the same person. Kutokana tu na kwamba msanii kuna jicho watu wanakuwa wanamwangalia, ama kuna muonekano ambao msanii anatengenezewa. Kawaida. Ni kitu cha kawaida kabisa. Yaani sitaki hili swala lihusishwe na wasanii peke yao. Yaani ni kitu cha kawaida.
Kuna kazi ambazo lazima tukubali. Watu wanafanyaga, wanaanzaga kazi, wanafanya kazi, mwisho wa siku kama kazi inagoma hivi au anakuwa mtu, watu wengine wanakuja wakali. Umeelewa? Kwa wewe yani binafsi yako, unafikiri nani msanii gani unatamani kumwambia brother, hebu acha kuimba sasa, imeshakataa kibongo bongo hivi?
Mimi nachoamini mtu kama ana sanaa ndani yake, sawa? Anaweza akatoa kitu ambacho hujakielewa, lakini kuna watu wanakielewa. I believe. Kama mtu ana sanaa na kitu ambacho amekitoa ni kizuri. Ama anaweza akakata miaka 20 akawa broke, lakini akaingia studio tu kwa siku moja akatengeneza hit ambayo ikashangaza ulimwengu mzima.
Huu ni mziki.
Sanaa, ukiwa na sanaa ndani yako, that's the best thing.
Na kutoa nje, yani kidogo nje ya swali la kwako na kupeleka kwingine kidogo. Yani unajaribu kumwambia nini Alikiba au Bwana Diamond kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, hata kama sio wao, kwa mujibu wa Salama alivyosema, yanayoendelea, kwa sababu wewe pia uko kwenye muziki huu.
Babu, siku ile mlikuwepo, jamaa aliruka kweli ukuta yule.
Ndio nasema hem jaribu kuongelea.
Nasikia mshikaji aliruka ukuta yule alovaa nyeupe.
Unaongeleaje hili swala? Yani kama unawaambia hivyo.
Alovaa nyeupe, wote walikuwa wamevaa nyeupe. On a serious note, swala ambalo amekuuliza huyu jamani la muhimu sana, au sio?
Kwanza kabisa mimi naona jinsi ambavyo Diamond na Alikiba hawana shida yoyote wao individual, isipokuwa wao wenyewe kwenye macho ya watu wengine na namna ambavyo watu wengine wanawawekea wao macho. Nafikiri sio kitu sahihi ambacho tunakihitaji kwa sasa kwenye muziki, na kitu ambacho watu wanajaribu kukifanya ni kitu cha kioyaoya sana. Yaani ni kitu cha kioyaoya sana, ni kitu ambacho sidhani kama kinamfaidisha yoyote kati ya Alikiba na Diamond, sababu Alikiba msanii mzuri, Diamond pia msanii mzuri, Weusi wa wasanii wazuri, AYFA, FQ, wote inatakiwa tushikane, wote inatakiwa tutoke sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, kwa sababu wote tunapigania kitu kimoja. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwa mashabiki.
Tumbo.
Na nafikiri hichi kitu kila mtu inabidi akizungumze in a right way. We need love.
Au hisi wako kiasi kidogo hivi wanachochea.
Sidhani kama wao wanachochea kwa namna moja ama nyingine. Watu ndo wanachochea. I'm sure Diamond na Alikiba wenyewe wakikaa huwa wanaona hichi kitu sio kitu ambacho ni sahihi ambacho mashabiki wanakifanya.
Au pengine mwanzo walikuwa na enjoy, lakini saizi kama kimetoka mkononi.
Hakuna, sidhani kama kuna mmoja kati yao yoyote ambaye Anaenjoy kwa sababu mimi naweza nikawa shabiki wa Alikiba, naweza pia nikawa shabiki wa Diamond.
Kwaje usiku ule yani, kwa sababu wewe ulikuwepo.
What happened that night? Kwa macho yako wewe.
Hatukuelewa zaidi kilichotokea kwa sababu Diamond alipanda kwenye stage, kafanya alichokifanya, mara tukaanza kushangaa mkopo. Alikiba naye kuna time alipanda, mara akaanza kuzomewa, mara hivi mara hivi. Nafikiri ni uoya oya tu wa mashabiki.
Pengine wao wanatakiwa waseme kitu juu ya hili swala. Pengine kila mtu kwa time yake.
Hili ni swala la tasnia nzima, ni swala la mashabiki, ni swala la muziki.
Kwa hiyo inabidi waache uselfish, au sio?
Exactly.
Okay. My nigga, thanks a lot, man.
Shukran sana.
Nashukuru sana.
Msanii gani ambaye huwaga unafanya naye kazi kwa shida sana? Yaani kila akija studio unasema huyu jamaa tena kaja tena.
Professor J, kina Sugu, sijui kina nani, unajua kina AY.
Unadanganya kwa kiasi gani?
Kila mtu ana style yake, lakini ni kitu fulani hivi ambacho mimi nakuwa na enjoy kwa sababu.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel yatosha zaidi. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli.
Na Coca-Cola. Oh. Mambo vipi? Ngoja nikupe mchongo. Airtel ya pesa zaidi, habari ya mjini. Jiunge sasa ili upate zaidi, na yatosha utapata zaidi. Intaneti na data zaidi, SMS ni nyingi zaidi, dakika nyingi ongea zaidi. Daladala bye bye kituoni au kaishi na gari hujidai. Na yatosha zaidi, utashinda gari. Toyota IST kila siku gari. Toyota IST utashinda gari. Toyota IST kila siku gari. Jiunge na Yatosha upate muda wa maongezi zaidi, SMS zaidi na data zaidi, na kubwa zaidi, nafasi ya kujishindia Toyota IST kila siku. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Sasa yatosha zaidi.
Tafuta Coca-Cola yenye jina lako au la yule umpendaye katika duka lililopo karibu nawe na usambaze upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki.